Ninakuinua kwa ajili ya matendo makuu uliyoyatenda ndani ya wiki hii. Baba, tazama na hii Jumapili tuna kichwa cha somo kinasema njia tano za imani. Imani ya mtu na mawazo yake yanaenda pamoja. Andika kichwa cha somo imani. Lakini leo nitafundisha njia tano za imani. Ndio maana nimeanza nikaombea watu. Unajua imani ni kila jambo. Imani yako ikikata, mafuta yamekata. Nimesemaje?
Imani yako ikikata, mafuta yamekata.
Rudia tena kwa sauti, kanisa mko wengi.
Imani yako ikikata, mafuta yamekata.
Nimesemaje tena?
Imani yako ikikata, mafuta yamekata.
Imani yako ikikata, mafuta yamekata. Imani yako ikipungua, mafuta yako yamepungua. Imani ni uhai. Imani ni uhai. Imani ni uhai. Imani ya mtu na mawazo yake vinaendana pamoja. Nimesema ni vitu vinaenda pamoja. Imani, ni nani amekata imani yako? Ni nani amekata imani yako? Kile unawaza ndicho kile imani itapokea. Kile unawaza ndicho imani itapokea. Kile unafanya ndio imani itapokea. Mawazo yako yanaendana na imani yako. Ukitaka kujua, mwazie mtu mabaya, hata kama alikuwa mzuri namna gani, ukimwazia tu mabaya, ule uzuri wote unaondoka. Hata yale mafuta yaliyokuwa yanakusaidia yakusaidia. Kwa hiyo kitu cha kuchunguza cha kwanza, ili imani yako ikue, iongezeke, istawi, lazima mawazo yako yawe sahihi mbele za Bwana. Halo. Siku ya leo nikamwona mtumishi mkubwa sana, mtumishi mkubwa. Nikisema mkubwa ni mtumishi ambaye ni mtumishi wa kimataifa, lakini ni mtumishi ambaye alitembea kwenye imani, akanitokea akaniambia, mwanangu, fundisha watu wako imani ya maombi. Hiyo nitazungumzia kati ya njia tano ipo. Imani yao ikipungua kwenye maombi, imani yao ikilegalega kwenye maombi, hakuna kitu mimi Mungu naweza nikajifunua kwao. Sema Mungu tusaidie. Akaniambia mimi wakati natumika nilianza nikiwa tuko watu watano, mimi na mke wangu, tukaenda miaka 6, nina watu 8